Ikiwa leo taifa la Tanzania linasherehekea miaka takriban 60 tangu kupata uhuru, diwani wa kata ya Suruke Mheshimiwa Jafari Ganga amesherehekea maadhimisho hayo kwa kufanya mkutano na wananchi waishio katika kata yake na kueleza kuhusu nchi ya Tanzania ilipotokea, ilipo sasa na inapoelekea.
Kongamano halisi la miaka 60 ya uhuru ndani ya kata ya Suruke, ambapo tunakwenda kupokea mada mbili: harakati za uhuru na maazimio ya wapigania uhuru, na yale ambayo tunayaishi viongozi ambayo kwa kwenye azimio la TANU na CCM.
Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo ni katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Kondoa ndugu Khalid Kilimo ambaye aliweza kutoa historia hiyo.
Mwaka 1920 Tanganyika ikatawaliwa rasmi chini ya mfumo wa Uingereza, na ndipo hapa Waingereza wakaanzisha utawala wao, wakaanzisha kanuni zao, wakaanzisha katiba yao, Military Army. Kwa maana ya kwamba utawala ule ulikuwa ni wa Uingereza, lakini ulikuwa ni wa kimabavu. Watanganyika hawa, babu zetu, bibi zetu wa wakati huo, walikuwa wakiendeshwa kwa nguvu, wakitawaliwa kwa nguvu. Hiyo lilikuwa ni mnamo mwaka 1920. Katiba ambayo ilitweza utu wa Mtanganyika na kumtukuza zaidi Muingereza akifuatiwa na Muasia. Mwafrika alionekana ni mtu wa tabaka la chini sana asiyefaa, lakini pia aliwekwa kama kibaraka tu wa kufanya kazi ili Waingereza wapate walichokipata, na kikubwa walichokuwa wanakitaka Waingereza au wakoloni kwa wakati huo ni materials, Waingereza wanaita raw materials, ili waweze kupeleka kwenye viwanda vyao wakati huo ambavyo vinaitwa Metropolitan Industries, ili wakaweze kuzalisha mali ghafi mbalimbali, kisha zirudi zirejee tena kwetu Tanganyika kwa ajili ya kutuuzia. Wakati huo 1920 katiba hiyo ilikuwa ni ya kibaguzi sana, wazee wetu walinyanyaswa sana, waligandamizwa sana na kudhalilishwa sana na kudhalilishwa sana. Miaka 60 ya uhuru,
Tanzania imara,
Tanzania imara, kazi iendelee.
Wageni wengine ni taasisi ya Sauti ya Jamii ikiongozwa na mwenyekiti wa Sauti ya Jamii mkoa wa Dodoma ndugu Idi Abdallah, pamoja na mwenyekiti wa Sauti ya Jamii wilaya ya Kondoa Bwana Omar Texas, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM wilayani Kondoa ndugu Saidi Ndwata, kamati ya ulinzi na usalama CCM, diwani wa kata ya Kingale, wenye viti na watendaji kutoka kata ya Suruke na Kingale ambao nao walikuwa na haya kuzungumza.
Na katika mahusiano haya ya hizi kata ndiyo yanapelekea maendeleo kufikia hapa yalipo. Awali Suruke ilikuwa ni pana, lakini iliendelea kumeguka ili kuweza kutafuta yale maendeleo ya kweli kwa watu, kwa maana ya kusogeza huduma kwa wananchi. Lakini kumeguka kwa kata hizi kulitokana na mahusiano ambayo tunayo. Ndio maana tukawa na muafaka leo tunagawa kipande hiki ili kwa ajili ya wananchi wa eneo husika, basi maendeleo yawafikie kwa karibu zaidi.
Tunataka tutizame Wanakondoa tukiwa kitu hichi, kitu kimoja. Kazi yetu sisi ni kusapoti kazi za serikali zinazofanywa na viongozi wetu hawa. Wao wameonyesha mfano mzuri sana kati ya lugha ambazo wamezungumza, sisi tukaona hawa tena ni sauti ya jamii kuliko tulivyokuwa tukiwafikiria kama kata moja tu. Mimi namshuhudia diwani wa kata nyingine yuko kwenye kata hii. Haya ni mahusiano mazuri. Nimeshuhudia wenye viti wa serikali za mitaa mingine leo wako kwenye eneo hili.
Taasisi inayoshughulika kutatua ama kutafuta changamoto ambazo ziko na wananchi. Kuna wananchi ambao wenyewe wanaweza wakawa na changamoto lakini akashindwa kuifikisha kwa serikali iliyoko maeneo yale. Sasa taasisi hii kazi yake ni kuchukua changamoto zile za yule mtu na kuzipeleka kufanyiwa kazi kwa viongozi wa serikali. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ni taasisi inayotambulika kisheria.
Ilikuwa ni wakati wa Mwalimu Nyerere, wakati kwenye harakati hizo za kugawa uhuru, kwamba kulikuwa na wadau wengi sana ambao walishiriki katika hizo harakati. Lakini moja kabisa ambao viliweka hamasa, vikundi vya burudani. Vikundi vya burudani wakati vinaendelea kutumbuiza, wakati huo kulikuwa na cabinet ambayo inaendelea ya Mwalimu Nyerere, akiwemo na mwanamama Bititi Mohamed, ambao hao walikuwa kwenye hizo harakati, ambao hizo harakati yalijenga mahusiano mazuri baina ya kina mama na kina baba.
Lakini baina ya watu wa hamasa burudani, lakini vile vile na kikundi cha sanaa. Lakini vile vile hamasa nyingine ilitoka kwenye kipindi cha michezo.
Miaka 60 ya uhuru, kwa sababu haya yanawalenga sana watoto wetu madarasani na wengine wako hapa. Naona ni kumbukumbu nzuri na inatufaa sana.
Kikao cha kwanza ambacho kilikwenda kufanya maamuzi magumu, maamuzi ambayo yalipelekea uhuru wa Tanganyika mwaka 1961. Mnaukumbuka jamani ule mkutano? Ule mkutano ulimweka rais wa chama cha TANU kuwa nani? Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndio akawa muasisi wa taifa letu. Pale ndo alikuwa mwenyekiti rasmi au rais wa chama cha nini? Cha TANU katika mwaka ule. Baada ya ule mkutano yaliundwa makundi matatu pale, ambayo makundi haya matatu ndio yalisababisha kupatikana kwa uhuru, na yale makundi yasipotumiwa sasa hivi Tanzania hatuwezi kubadilika wala kuendelea. Wakati ule chama kilikuwa kinalegalega, yakaundwa haya makundi matatu, na yalikuwepo haya makundi matatu, lakini haya makundi matatu pia yalikuwa yanaongozwa na wasemaji watatu wa TANU. Napozungumza wasemaji watatu wa TANU hapa namzungumzia Sheikh Suleiman Takadiri, namzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini namzungumzia mwanamama nani pale? Bibi Titi yuko pale. Ukiangalia hii safu ya wasemaji, kila mmoja alikuwa na sifa zake. Ukianza pale Suleiman Takadiri, yeye alikuwa anawekwa pale anapokwenda kutoa hoja. Alikuwa ni huyu bwana ni shehe mkubwa sana. Kwa alikuwa anapokwenda kutoa aya, hadithi, huyo ndo alikuwa anaenda kukazia mambo kwa kutumia aya na hadithi, Sheikh Suleiman Takadiri. Lakini ukija kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yeye alikuwa bingwa wa kutoa misimamo ya TANU, tunakwenda hapa, tunapita hapa. Lakini ukija kwa Bibi Titi, yeye ukimwambia kumsema mzungu, yeye alikuwa anamchambua nje ndani, mzungu anakuwa nyanga nyanga.
Aidha pia maadhimisho hayo yalishereheshwa na wanakikundi wa Mapambano, yaani Mapambano Artist Group.
Mama yetu Samia, siasa safi. Mama yetu Samia, utawala bora. Na yote hayo, na yote hayo yamo ndani ya CCM.
Mwisho wa taarifa hii ya habari kutoka hapa One Step Media Online Television. Shukrani kwa wewe ambaye unaendelea kusubscribe, lakini kama hujasubscribe jitahidi uweze kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Langu jina ni Michael George Oji, Mtanzania.